Jamaa akisikia hivyo anasikia uchungu. Ukweli ndo ameujua leo sababu ya kakake kulala hapa kitandani nini. Ni aliona ukweli akaacha kusema. Angesema mapema labda kesi ingelipataga msaada. Yeye akaficha akijua anamsaidia kaka. Sasa kampa huduma brother akalala fresh pale. Basi ishaisha, hamna tena kesi hapa. Kilichobaki ni yule mkuu wa chuo kuadhibiwa kwa sababu ushahidi wote upo dhahiri. Hata ile voice inatosha kabisa kuonyesha kwamba Sergeant Ho anahusika, maana alikuwa akimlazimisha Kim Jong Soo kukubali. Kwa ile pia inatosha. Basi siku nyingine tena jamaa kabla ya kurudi zake mjini alikuja tena kwenye kaburi la bibi Moji Yuni ambaye ndo alikuwa sababu mambo yote. Na hichi kiriboni hichi walipeana, ilikuwa mbili, moja kwake moja marehemu. Alivua akaiacha hapo. Lakini ya marehemu ilidondokaga mahali kwenye eneo la tukio na hata polisi wakuikutaga, sijui iliendaga wapi. Sasa ni tukio lingine la kushangaza. Riboni kama hiyo hapo. Kamrudishia besti yake. Ile ya kwake ijulikanagi kwa wapi. Ile siku anakufa ilidondoka, kama unakumbuka ile tukio hapo. Haya, alienda kwa bibie.
너무 오래 걸렸네요.
Anasema imechukua muda mrefu sana kurudi hapa tena.
까지.
년 동안이나
Anasema najua huwezi kusahau.
못한 거였군요. 이제야 여기 경치가 보이네요.
Mwisho tumeona mambo yamekaa sasa.
몰랐었는데.
Uzuri wa ile eneo umerejea tena upya. Basi baada ya mambo yote kuisha, diko la maana liliandaliwa na ile appointment ya kumwaga mkuu wao, kwa sababu ndo anaacha kazi kwa sababu kwamba ana matatizo na ugonjwa fulani ambao utamletea shida. Basi walikaa wakala wakanywa story mbalimbali hapa na pale.
구부란 창자라고 알고 있는 사람이 많은데요. 이 곱창의 곱은 이 동물의 지방을 뜻하는 단어에서 유래된 거예요. 그러니까 굽은
Mr. Lee anatoa story zake, mzoa story.
박사님, 나
Dr. Lee, wewe bwana tunakuaminia.
팀 하나 만들까?
Yaani wewe ni mtaalamu sana. Kila kitu unajua kukielezea katika utaalamu.
상금이란 상금은 죄다 휩쓸어 오는 거야. 내가 멋지게 스타일링 해줄 테니까
Sasa inabidi wakati mwingine sasa ubadilishe style yako. Style yako umekuwa nayo zaidi ya miezi 6.
이게 어딨어?
Badilisha style.
어쨌든 다들 고생하셨습니다.
고생 많으셨습니다.
Mheshimiwa, tuseme tu asante. Umefanya kazi nzuri kunisaidia. Ningeingia kwenye kesi labda sijui ingelikuwaje.
프로파일러들
Anasema ndio. Kazi nzuri, lakini uruhusiwi kuwaficha wenzako ukweli. Umetuficha sana ukweli. Na maana kama ungetueleza ukweli mapema mambo angelisha. Sasa ukiwa katikati ya wenzako, ukijua ukweli wako unaweza kuwasaidia, ni bora uwape ukweli.
씨,
Ila hongera kwa kurejea tena Yanjun.
감사합니다.
Kama nashukuru sana jamani.
이 완전체가 모였으니까
Basi tumekamilika, kitengo chetu kiko safi. Tule, tunywe, tufurahi, tuimbe, tucheke. Ilikuwa siku nzuri kwao ya mapumziko. Siku nyingine tena inapita. Jamaa alikuja kuonana na mkuu wa kazi, na bwana, kazi yako ulifanya ni nzuri.
감사합니다.
Kama nashukuru sana.
무슨 할
Au na neno la kuzungumza? Nasema ndio.
말 안 되겠습니까?
Nilikuwa natamani uniongezee muda zaidi. Kuna kazi sijaikamilisha bado. Nitakapoondoka kwenye hichi kitengo sitaweza kuifanya kiukamilifu. Akamuuliza kazi gani? Wakati wanazidi kuongea, huyu watu walikuwa wanakagua ile black box ya siku ile marehemu alivyotolewa, marehemu bwana Kangong jinsi alivyoburutwa na kupelekwa mtoni.
유명한.
Kinachoshangaza ni kwamba sura ya mtu aliyemburuta marehemu na kumpeleka kule, yani kule korongoni alikomkuta siku 20 baadaye ndo akaja kugundua hiyo issue.
Sura yake haionekani vizuri.
강호영을
Hii tukio lilionekana kwenye black box. Yaani black box ni rekodi ambayo inabaki kwenye gari. Hata gari yoyote inakuwa inayo. Inatunza kumbukumbu, ukija kupata ajali watu wanajua chanzo cha ajali ni nini. Sasa Ripa bado yupo. Na huwezi kuamini ile ribbon ya binti anayo. Na maana Ripa anahusika vipi na kifo cha Mujuni ingawa ukweli tumekwisha fahamika. Lakini anaye hiyo ribbon anaivaa. Na target ya sasa ni Kim Yanjan. Akachora sura ya mamake. Mama wa Kim Yanjan iko pale, maana picha mamake na Kim Yanjan iko pale, picha kakake iko pale.
건 무너뜨
Timu nzima ya kitengo kile cha NCI, National Criminal Investigation, wako pale.
서로를 결국 모습을
Kwa Ripa kuna mambo anafanya kwa siri. Huku bwana mkubwa anaomba ruksa.
논
Niki give up mapema issue itakuwa tabu. Nitaachia timu wakati mgumu. Nipe nafasi kidogo nimalize issue.
국장님, 제가 그 일을 마칠 때까지만
Naomba unipe muda kabla sija resign, sijaamua kuacha kazi.
우리가 는다는
Niruhusu nidili na Ripa kidogo.
그놈을 결국은
Kwa issue iliyotokea kifo cha Mujiyuni na Yanjani kuingia kwenye kesi, wameshajua kabisa kuna mambo hayajakaa vizuri. Basi aliwaruhusu, kamruhusu kiroho safi kabisa.
계속 지켜보고 있다는 거.
Akawa lakini sio kasema kwamba ninakutazama kwa ukaribu isivyo kawaida. Kwa jichunge pia usije ukafanya mistake.
신도 악마도 지옥 그러니.
Okay. Basi mambo amekaa vizuri, jamaa ameachiwa sasa, hakuna kuondoka kazini. Issue ilobaki ni kudili na Ripa. Wanamkamata vipi Ripa tuwezi kujua. Leo katika sehemu moja kulikuwa kuna mazoezi yanafanyika ya kuogelea. Kuna mabinti walikuwa wakijiandaa vizuri, ni timu fulani ya waogeleaji hao. Walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya mashindano hivi karibuni yatakayofanyika mahali. Sasa mwalimu wao alikuwa anajaribu kuwafundisha cheki muda, uwezo wa kuogelea kwa kasi. Anaandika tu point teacher pale. Mwisho anasema bwana, competition iko karibu sana. Inabidi muongeze bidii ya mazoezi.
말 안 해도 알겠지? 체전 메달 여부에 따라서 니들 인생이 달려 있으니까 알아서들 해.
Sawa sawa, wako mabinti kama sita hivi. Wote ni timu moja. Kwa mjizoeshe pia, mjieke fresh. Majira ya jioni wamekwisha maliza, wanakwenda nyumbani. Yapata kama binti sita. Kama sikilizeni, msije mkafanya chochote mkaenda night club.